Naam, tukisonga mbele, sherehe za Krismasi na mwaka mpya zinapowadia, onyo imetolewa na wataalamu wa mifugo kwa Wakenya wote kwa ujumla. Wakenya wamehimizwa kuwa waangalifu na kuepuka ulaji wa nyama ambao haijakaguliwa ili waweze kupunguza madhara za kiafya, kama anavyotuarifu Joy Sitati.
Sherehe za Krismasi na mwaka mpya huwa si kamilifu bila ulaji wa nyama. Wakenya wengi hasa wale wanaoishi mashinani hupelekea kula nyama ya mnyama ambaye hajulikani alipochinjwa wala nyama yake kukaguliwa na daktari wa mifugo.
Ni kwamba mimi nikisikia leo hii ng'ombe amechinjwa pale kwa jirani ikilinganishwa na ya wale ambao wamechinjwa labda kwa buchari, nitakimbilia yule ambaye amechinjwa kwa jirani, kwa sababu naambiwa labda anauza kwa shilingi 80 ama shilingi 100. Hapo ndio mimi nitakimbia, ikilinganishwa na yule ambaye kwa mfano wamechinjwa kule kwenye buchari, utapata ni bei ya juu zaidi. Kwa hivyo mimi nitakimbia haswa katika msimu huu wa Krismasi na mishemishe, tutakimbia hapo angalau tufurahikie nyama ya bei rahisi, na huyo ndio mimi.
Wataalamu wa mifugo wamebaini wazi dhidi ya madhara ya nyama isiyokaguliwa na kuwataka Wakenya kumakinika hasa katika msimu huu wa Krismasi.
Animals that be slaughtered in individual homes and meant for sale, that will increase during festivities. The consumers at this point, one, they need to buy their meat from the licensed butcheries. Two, they need to check that that carcass has a stamp that has been imposed by the inspecting officer. And that stamp alone is not enough. Let every consumer ask for certificate that has transported that animal from the slaughterhouse to the butchery. That certificate should be displayed in every butchery.
Sasa wanatakiwa kuzingatia kwa umakini ili kuepuka ulaji wa nyama ambayo si salama. Joyce Tati, mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao.